Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba Day.
Mmevutiwa na huu mwitikio wa wanasimba kuja kuchangia damu hapa Karume?
Ibana, tarehe 6 sio mbali wanangu, au sio? Sasa nitashangaa kukuone mwana Simba tarehe 6 saa 5 asubuhi na kukuta upo nyumbani.
Ya, tumevutiwa, lakini tungependa kushauri wanasimba zaidi waendelee kujitokeza kwa sababu tunahitaji kuona tunafikia malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Tunakwenda uwanjani, kiingilio ni rafiki, unakwenda kutambulishwa ama kuona wachezaji wakubwa,
Tunahitaji kuona tunachangia damu nyingi zaidi ili watu waweze kunufaika. Ninachokifanya, tunachangia damu kwa wale ambao wanaohitaji na watu wengi wanaohitaji katika hospitali mbalimbali za hapa Tanzania.
unakwenda kumuona Mwamba Konde Boy kwa shilingi 5,000, au sio? Sio kama wale ndugu zetu, kiingilio kikubwa, wachezaji wacheza
Kwa hiyo waje wachangie damu kwa maslahi ya watu ambao wanaohitaji.
Na wewe pia ni mmoja wa watu ambao umechangia damu hapa.
mapiano. Ibana, hapo unaenda kuona wachezaji wa boli, unaenda kumuona Mwamba Lusaka, unaenda kumuona
Kuna kwa na maneno yale kuchangia damu unakuwa umechoka nini? Baada ya wewe kumaliza unajisikiaje kwanza?
Mimi niko sawa sawa, kwanza sioni tofauti yoyote baada ya kuchangia na kabla ya kuchangia, naona kila kitu kiko vile vile tu.
Mwamba Fabrice Ngoma, bila kusahau kuna Mwamba Onana, kuna Obedi Mkami.
Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa na mashaka, wana wasiwasi, kwanza kabla ya kuchangia damu unafanyiwa vipimo, wanajiridhisha kwamba uko sawa sawa, na baada hapo nakwenda kuchangia damu.
Sielewi Simba tunaenda kuipangaje ise. Ibana, tarehe 6 sio mbali, anza kujipanga leo, pata jezi yako.
Kama afya yako iko madhubuti na wataalamu hapa watajiridhisha uko sawa sawa, ukitolewa damu, ukichangia damu, wala huwezi kuhisi tofauti katika mwili wako.
Tarehe 6 tunasema ni mtoko wa taifa. Tarehe 6 ni mtoko wa taifa. Ibana, hii itakuwa ni shughuli ya wenye nchi hiyo, hakuna kupoa.
Hili ni moja ya matukio ambayo yanaanza kuelekea Simba Day. Wanamichezo wanatamani kufahamu itakuwa ni wiki ya namna gani mpaka kufikia kilele husika ambayo itakuwa ni tarehe 6.
Kwanza, kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe la damu, tumeamua kulifanya jambo hili la wiki nzima.
Sogea kwenye mlango wa ofisi ya tawi, utakutana na wawakilishi au maafisa wetu kutoka benki ya CRDB kwa ajili ya kupata kadi yako ya Simba.
Leo Simba Dar es Salaam tumeanzia hapa Karume, lakini Chamazi vile vile kuna eneo watu wanatoa damu, lakini tungependa kuona katika matawi wanachama, wanasimba, mashabiki wanajiorganize na wenyewe wanakwenda kuchangia damu.
Ebana, bila kusahau jezi za Simba zipo, lakini kama ndo kwanza unafika hapa, zoezi ni uchangiaji wa damu.
Halikadhalika mikoani wanajiorganize wanakwenda kuchangia damu.
Wapo ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, Watanzania wenzetu, wanadamu wenzetu wapo mahospitali sasa hivi wanahitaji damu.
Tungependa kuona jambo hili linapata mwitikio wa kitaifa.
Kilichotokea hapa mwitikio huu, kuna wanasimba ambao hawajajitokeza hapa Karume.
Ebana, damu ni jambo la dharura, damu ni jambo la ghafla, jambo ni jambo ambalo sio la kusubiri.
Unawaambia nini ambao wako nyumbani sasa wanatazama kupitia vyombo vya habari kwa hichi ambacho kinaendelea hapa Karume muda huu?
Ya wanasimba, kama ambavyo nimesema, hili ni jambo la wiki nzima. Inawezekana umeshindwa kuja hapa Karume ambapo sisi tumeandaa, lakini kwenye tawi lenu mkaandaa na mkafanya shughuli yenu ya kuchangia damu. Lengo kuu ni kila mwanasimba aweze kuchangia damu.
Tofauti na tukio hili la uchangiaji damu, kuna tukio jingine lolote tena?
Ndani ya siku ya leo tumeamua uzinduzi wetu tuanze kwa kuchangia damu kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe. Baada hapo matukio yataendelea ya hamasa na matukio mbalimbali ya kurejesha kwa jamii. Kuna kwenda kutembelea watoto yatima, kuna kwenda kutembelea shule ya watu wenye mahitaji maalum, kuna kwenda kutembelea wazee, kuna kwenda kutembelea hospitali. Kwa hiyo ni wiki ambayo imejaa matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na matukio ya hamasa. Tukio la hamasa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Buza Kanisani, na matukio mengine ya kijamii yatakuwa yanaendelea kadri siku zinavyozidi kwenda hadi kufika tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Neno lao kwa wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa nchi nzima.
Hii ni wiki yetu wanasimba, tunapaswa kujimwaya mwaya, tunapaswa kujionyesha kwamba hii ni wiki yetu, tuitawale hii wiki yetu, tufanye vurugu zote za kisheria ndani ya wiki yetu, tutambe tunavyoweza, tuisaidie jamii tutakavyo. Lengo ni kudhihirisha kwamba sisi ni timu kubwa na tuko hapa kwa ajili ya watu.
Yenyewe anaangalia, maana si mchezo, sio jambo jepesi. Ana hofu, anamaliza kutuma meseji ya mwisho. Tusubiri tuone. Naona kama ana
Kusogea maeneo haya jamani.
Tuweze kufanikiwa hilo, lazima tupate ushirikiano mkubwa kutoka kwa wanasimba, lazima tupate support ya kutosha kutoka kwa wanasimba katika maeneo yote. Na hili sio swala la Dar es Salaam peke yake, hili ni swala la kitaifa. Wanasimba katika maeneo yao, katika vijiji vyao, katika mitaa yao, katika matawi yao, wajitahidi kuchangia damu, wajitahidi wajiorganize, wajikusanye, waende wakachangie damu. Hii damu ambayo unayo wewe ina mtu mwingine ipo ambayo anaihitaji.
Kwa wale ambao hawapo maeneo ya Dar es Salaam, kwenye maeneo ya mikoani, system nzima ipoje ya issue nzima hii ya uchangiaji damu?
Kwenye maeneo ya mikoani tumewaachia wenyewe. Simba tayari tuna structure yetu ya kiutawala. Kwenye mkoa tuna kiongozi wa mkoa, kwa maana mwenyekiti, tuna katibu. Kwa hiyo inaweza ikafanyika organization ya kimkoa au ikafanyika ya kiwilaya ama ikafanyika ya tawi. Tumeachia wao waweze kuamua ipi njia sahihi.
Mtazamaji wa Kishamba TV, kama ambavyo unatazama hapo, pia ni afisa habari Ahmed Ally akiwa naye pia anataka kujiandikisha kwa ajili ya kuchangia yeye mwenyewe damu, ikiwa tayari amekwisha kupima uzito, kwa sababu kabla hujachangia damu bwana, lazima tuangalie bwana una uzito kiasi gani, usije ukawa una kilo zako 25 halafu unataka ukatoe damu, basi mambo yakawa mambo hapa na shughuli ikabadilika kabisa.
Uzi wa Simba, ibana, jezi mpya za Simba zinapatikana pia maeneo haya. Wakati huu msemaji wetu akiwa anaendelea kukamilisha taratibu ili aweze kwenda kuchangia damu moja kwa moja, yuko kwenye process. Ibana, tusogeeni ndugu zetu, jezi mpya za mnyama Simba, uzi bora wa mwaka.
Kwa hiyo pale naye mwenyewe anajiandikisha pale tayari kabisa kwa ajili kuhakikisha naye pia anakwenda kuchangia damu, anakuwa moja ya watu ambao wamepita katika zoezi hili la uchangiaji wa damu.
Ibana, ndugu zetu, hii jezi ya msimu huu mimi nafikiri duniani ni namba 2 kwa ubora ama kwa uzuri. Kama waamini, nitizame mimi nilivyoipiga hapa.